Unatupa kisogo, lakini hili ndio swali letu jioni.
Ai, ah, ah.
Mume na mke wanapozozana ni yupi anastahili kuwa chini? Mume na mke wanapozozana ni nani anastahili kuwa chini?
Hata mke ndio anaye.
Haya, 66% mke, mume 36%.
Yaani Bi Msafwari ni mke tu ndiye anayeonewa wakati
Hapana, hapo hata nafikiri wametoa makosa, kwa sababu mpaka tujue wale waliokosana, aliyekosa ni yupi, kwa sababu si kwamba kila wakati mke ndo anakosa, hata si mume anaweza kukosa. Sasa kama ni mume amekosa, si mpaka na yeye mume afanye nini? Anyenyekee. Kile nimekuona kwa wanaume wa nini hino wa sijui ni wa Kenya, huwa hawapendi kabisa kunyenyekea kwa mke ama kuomba msamaha.
Msamaha
Lakini ukweli ni kwamba msamaha ni kitu kizuri sana katika maisha. Kwa hivyo kama mmekosana na umeona kwamba wewe mwanamume uko na makosa, unafaa urudi chini. Na ikiwa mmefanya makosa, kwa mfano ni mama huyu ndo amefanya makosa, mama mwenyewe atafanya nini? Atarudi chini. Ama tuchukulie kwa mfano huyu bwana amekaribisha watu wakao wakaleta relatives wawili waje watafute kazi Nairobi, mfano wa maneno. Sasa huyu bibi hakumwambia. Unajua kuna wanaume wengine hufanya kama hivyo. Watu wanapiga hodi, unaambiwa hawa wamekuja hapo wanatafuta kazi. Sasa si mama lazima kasiriki. Sasa wakianza kuteta, mama atarudi vipi chini na mwenye makosa ni bwana, hakumwambia mke.
ni mume.
Kwa hivyo makosa inategemea ni mtu gani amefanya. Na hivi vitu viko kwa watu wengine. Mgeni amekuja, haya huyu amekuja. Kwa hivyo sasa kama ni wewe baba, mwambie okay, hata najua hata kubali makosa. Huwa anasema kama nimekosa basi nisamee. Na msamaha wa kama nimekosa nisamee, huo si msamaha.
lakini ajui.
Msamaha watakana umwambie, hapo mke wangu nimekosa, naomba unisamehe. Sasa kitu kama kile ndio kinafaa katika nyumba. Lakini ni saa ngapi generation ya sasa mtu anaweza kuomba msamaha kama amefanya makosa? Ambapo lazima tukoseane binadamu. Oh, nimefanya mke wangu, nimefanya mume wangu, nisamee. Hata kama utafikiri kwamba wewe ni mwanamume sana, huwezi kuomba msamaha. Kwa kweli wakati mwingine kama umefanya makosa, jirudishe tu nyuma, kwa sababu ile nyumba ikaweze ipate amani.
Bi Msafwari, kuna jamaa hapa anasema hata akafumaniwa hawezi kuomba msamaha, maanake mke atafura kichwa.
Au huyu anatokota hajaiva bado.
Umeona
Unajua mtu mke atafurakishwa namna gani? Makosa umefanya ni makosa umefanya. Kwanza najua kwa maandiko ukifumaniwa kama umezini mko na haki ya kufanya nini?
Ndio ya kuachana.
Ya kuachana. Kwa hivyo sasa wewe utasemaje kwamba hata kama nimenini hino nimekukuta nimefumaniwa siwezi kushuka chini, mke atanipanda kichwa? Utapanda kichwa namna gani wakati mlipokuwa mnaoana mlipandana kichwa?
katika matokeo ya Bi Msafwari tumeona kwamba wengi wamesema 64% wamesema kwamba mwanamke ndiye anafaa kuwa chini. Je,
36, 36% ya wanaume.
wanaume, wanawake 64%. Naona kama ambaye wanakosa kuelewa kwamba kunyenyekea, maanake wengi wanasema, hata ukiangalia kwenye rafa zetu wengi wanasema mwanamke ndo anafaa kunyenyekea, lakini wanachukua ile kama kumdhalalisha mwanamke au mvipi?
Si, kunyenyekea si kwamba ati mtu utaonekana uko chini. Hata mwanamme mwenye hekima anaweza tu kunyenyekea. Itategemea ni kitu gani ambacho kimetokea. Lakini kama unasema kama jambo likitokezea makosa, kila siku utakuwa huyu mume yuko juu kwa sababu ni mume.
Ni kichwa. Na watu wanasema kichwa na shingo.
Hatuwezi kwenda. Kichwa kina maana ya kichwa bwana. Si kichwa kupiga kelele, ni kichwa kuleta vitu ndani ya nyumba na kulipa rent na stima na kusomesha watoto. Hicho ndio nini? Ndio kichwa. Lakini sasa kama utakuwa kichwa na wewe mwenyewe ukiingia nyumbani si kichwa, si utachukuliwa na wewe ni shingo. Kwa sababu itakana kichwa kiingie. Kama unajua kuna kichwa kinaweza kikapiga hodi ndani ya nyumba kikaingia, ukasikia takifanya watoto wanaenda na mama yao. Maana kuna mzigo pale mwaenda kupokea. Lakini kama kila ukiingia waingia na funguo ya gari ama na gazeti umeshikilia, hata ukikohoa atakayekuangalia na utafikiri umeshikwa na TB. Kwa hivyo yatakikana ukiingia ndani ya nyumba kuna mzigo utapokelewa. Hapo ndio kichwa kinakuwa ni kichwa. Wajua hata ile heshima, mtu atapewa heshima kulingana na ye mwenyewe vile alivyo. Kwa hivyo kama utakuwa hata kama kwa mfano hapa tuko kazini, sasa mimi ndio kama nyanya yenu. Tunaweza tukakosana na hata mimi naweza nikakukosea. Si nitakuomba msamaha, nisamee mwanangu, nimefanya makosa. Lakini kama nitajitia mimi ni mama, ni mtu mzima, kwa hivyo sitaomba, haiwezekani. Mwanadamu una ulimi, waweza ukajiuma wewe mwenyewe. Kwa nini msamaha tusiombane? Tunaombana msamaha. Kwa hivyo kunyenyekea si kwamba wewe ni mjinga. Kunyenyekea ni kuwa katika njia nzuri ya kuleta ule kule nini kule kupatana. Kwa hivyo mabwana mnaonisikiza, ikiwa umemkosea mke wako, usione kwamba ukimwambia mke wangu nisamehe utakuwa mwanamke, utakuwa mwanamume vile vile. Kwa hivyo msamaha unaleta amani katika nyumba, na kitu tunachokitaka katika nyumba ni amani. Wapenzi, kama hamniamini, amani ndio inaleta baraka katika nyumba. Kama amani haitakuwa, sikufichi, Hatupati kabisa baraka za Mwenyezi Mungu.
Bi Msafwari, nilikuwa nauliza hao 64% wanasema kwamba mwanamke anapaswa anyenyekee. Je, unadhani kwamba wanaangalia ule msemo wako wa Proverbs unasema kwamba Biblia inasema
Hapana, Proverbs ile ni Methali ya 31 ama wajua ile heshima, kuna tofauti hapo.
lazima
Ni pale wameambiwa kwamba mume ampende mke, mume ampende nani? Mke, na mke anyenyekee. Unanielewa?
Sasa ni wako kwa kunyenyekea.
Sasa kule kwa kunyenyekea wao hawakujua tunazungumzia kuhusu nini. Ilikuwa ni pale mtu anapofanya makosa, anayestahili kuomba msamaha ama kunyenyekea ni nani? Kunyenyekea ni kurudi chini. Mnaweza mkaoana nyumbani, mama ni wa kuongea sana, bwana ni mpole, hana mambo mengi. Unapoona kama shetani kitu kimetokezea ndani ya nyumba, unaweza tu kuangalia ukaona, hapa afadhali nifanye nini? Nirudi chini. Nisiporudi chini nitaharibu maneno. Maanake kuna wengine utamwona bwanako huyu nikiendelea kuzungumza atanipiga. Kama unajua kwamba ukiendelea kuzungumza atakupiga, si unyamaze. Lakini utapata mwanamke akikwambia nipige basi, nipige, na usiponipiga we ni mwanamke, sasa utafanyaje? Si utatandikwa. Kwa hivyo kuna makofi mengine mtu utayaomba we mwenyewe, lakini ukijua kwamba huyu nikiendelea ataniumiza. Hata kuna wengine husema nilimwambia nikifikiri ni pasta, kwa hivyo hawezi. Wanatandikwa na mapasta hivyo hivyo. Maanake utakwenda pasta, nataka kwenda kwa ibada, nipige basi, nipige kama we ni pasta, nipige, nitakutandika hata kama mimi ni pasta, maanake wewe unavitaka mwenyewe.
Umzoe mlangoni
Kwa hivyo muhimu, rudi chini, nyenyekea. Usiponyenyekea maisha hayataenda. Kwa hivyo nasema hivi, Mama Msafwari, kunyenyekea hakuimaanishi utakuwa mjinga. Kunyenyekea kunafanya kwamba lile penzi, hata kama ni penzi, ni kama kupalilia pendo. Kwa hivyo utakuta kwamba pendo linakuwa na nguvu kwa sababu kuna mtu amenyenyekea. Kwa hivyo wanaume mjifundishe kunyenyekea. Mmekuwa mkikosea wake zenu, hakuna hata siku utaomba msamaha. Muombe tu mke wako msamaha na bado utakuwa ni mwanamume vile vile, ama bado utakuwa ni mume vile vile.
na wako.
Na mke pia ukikosa, umeenda kanisani, umechelewa mkutano, ni wewe umeshinda kanisani, bwana ameosha watoto na wewe ulichelewa, ukija mwambie mume wangu, hii haikuwa ni kazi yako, sifanyi hivi tena, nisamee mume wangu. Lakini usimwambie nisamee basi kama nimekosa, nimechelewa kanisani, hapo ni makosa. Kuna njia ya kuomba msamaha kabisa, ni atakayekosewa.
Kwa hivyo wote draw.
Kwa hivyo hii ni sote kwa sote ni sawa. Atakaye kuwa amekosa kufanya makosa ako na haki ya kunyenyekea ili amani ipatikane. Hata mzazi unaweza ukamkosea mwanao uliomzaa, uko na haki ya kumwambia mwanangu nisamee, hapa nimefanya makosa. Makosa si kwa mtoto peke yake, hata mzazi pia hukosa, na mpaka na mzazi pia anyenyekee kwa watoto wake, wanangu, hapa naona nimefanya makosa, nisameheni. Haya wapenzi, mkala popote alipo, pokea salamu zetu, tunakutakia uponyaji wa haraka.
Afueni haraka.
Na geri wangu pia yuko Mombasa Hospital, naye pia baba nakupatia pole.
Kwa nini?
Nimetaja mkala.